Person was the engineer, the one who were talking to when you were there.
That's the engineer.
Yeah, that's the engineer, the regional engineer.
Naandaka.
Yule, yes.
Ndio tu. Kama tunasema huna
Example haziko. Hii county is among the counties which are getting very well. And we are trying, by the way.
But you should buy a dozer, a grader, and a roller.
Yeah. Already we have.
For emergency works.
Yeah, the ones that's owned by the county.
Yeah, for emergency work.
Lakini KeRRA, are you sure KeRRA itafanya hiyo na mambo ya cabro na nini? They got the budget.
No, kabro ni kabro si ya KeRRA.
Mm.
Those are work.
No, well, that one we can do it as a county. Already the CCM for executive member for roads is very much involved in this. Is ever.
Engineer, habari tena. Tuko hapa market ya Mwatate.
And also I have some small budget which was kept.
And I'm here with the leaders here, hata governor na the members of parliament. Now, there is a small access road to this market, about 150, 200 meters, 300 meters, which requires a bit of stabilization, grading, ikuwe all weather access road. Are you able to do that for us? Finish this market and have it commissioned. You can do that. So mtapanga na Haika na Shake. Haika na Shake hapa mpangane malizike. How soon? How soon can you do that? It's not a big deal. Yes. Okay. We start immediately. So nitangaze. Sema serikali itatengeneza immediately. Ah, very well. Thank you, engineer. Thank you very much. Yeah.
We had spoken to them even earlier.
But the cabro works, eh? Contractor. The cabro works are not part of, you're bringing in KeRRA for that. I thought it was part of the...
No. For us, what we are doing, it's within the market, the civil works within the market. And I'm in the State Department, sir. I work with the State Department of Housing.
Oh, is that so? Oh, wewe ni mtu ya Inga.
Yes.
Oh, I thought wewe ni contractor.
Yes. No.
Oh.
Yes, sir.
Okay, so it's part of our budget for the market.
Yes, sir, for the market, yes. Within the market, we are doing the civil works and the borehole and the chain link.
Lini?
Anytime, the contractor should be coming on the ground anytime. I'll follow up and he should be reporting in the course of the week.
Yeah?
Yes, he should be reporting in the course of the week because he has already, yes, he has already signed the contract.
This week. So nitangaze this week.
Yeah, no problem, sir. I can confirm that, yes. I can confirm, yes. We have already engaged him.
I'll be back in 2 weeks. That's why I'm asking.
No problem. You will find him on the ground, sir.
Yeah.
I can promise you that.
Unaitwaje? You are very confident.
Mimi naitwa Kinyua.
Kinywa.
Yes.
Asante Kinywa. Thank you very much.
Thank you.
Sukuma kabisa.
All right, sir.
And we want this thing to be complete.
Yes.
Umesema there is chain link, cabro, borehole.
Yes. And the borehole. And we are doing a shed for the boda boda guys so that when the weather is bad, they also have somewhere where they
Okay.
Oh, nice.
can.
Is it connected to power?
No, not yet connected to power.
So,
We have already communicated with our authorizing officer, Hinga.
Kenya Power ama
He's supposed to be doing the... What happened is the cost of the power vis-a-vis what we had in the budget was more because they charged at 3.4. We had budgeted around 600.
it's a small issue.
Yes. So it is being handled by the authorizing officer. All right, thank you.
Very good.
So this is the ICT room.
Haya, thank you. Asante. Asante. Asante akina mama. Akina mama hoye. Akina mama hoye. Mwatate hoye. Mwatate hoye. Mwatate ni fire si fire. Mwatate ni noma si noma. Mwatate ni two term si two term. Wacha nione salamu ya Mwatate ya two term, ya two term. Bas, asante sana, nashukuru. Kidogo vijana, vijana oye, tutulie kidogo. Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu ametupatia nafasi, siku nzuri, tumefika hapa nyumbani Mwatate, Taita Taveta, na asante kwa sababu mmetukaribisha vizuri. Jambo la pili niseme ya kwamba tuko hapa shughuli ya kazi, tunataka kuangalia mahali tumefikisha ajenda ya maendeleo ya watu wetu wa Taita Taveta. Tumekuwa kule juu pande ya Msau kuangalia ile barabara yetu muhimu sana hapa Mwatate ambayo inashikanisha Mwatate na constituency ya Wundanyi, na tumekuwa hapa na viongozi wa hapa Taita Taveta. Kazi pale inaendelea, lakini tunaona ya kwamba lazima tukaze huyo contractor kwa sababu tumemlipa pesa yake yote na ile kazi yake ambayo imebakia na ile kazi yake imebakia, tuko na pesa ya kumlipa as soon as he completes the job. Kwa hivyo hiyo barabara mnajua inapanda kule Wundanyi, natoka pale mto Mwagodi naenda Msau, toka Msau naenda pale Mbale, natoka Mbale inaenda mpaka Wundanyi kupitia Mwangea, Mbale, Wundanyi, Werugha, Mgange, inateremka mpaka Bura. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Mnajua hiyo barabara? Ni barabara ndefu sana, kilomita 55, na itagharimu pesa ya Kenya shilingi bilioni 2.1. Si namna hiyo? Namna hiyo? Mnataka tuharakishe hiyo barabara? Tukamilishe hiyo barabara kutoka mto Mwagodi kwenda Msau, kwenda pale Mwangea mpaka Mbale, pale Wundanyi, iteremke Werugha, ukuje Mgange mpaka Bura Junction. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Vile vile, kwa sababu hiyo barabara itafungua uchumi wa Mwatate, tunataka pia tusaidie wanabiashara wapate masoko ya kisasa, mahali wanapeleka mazao yao, mahali kuna ustaarabu, mahali kuna usafi, mahali kuna vifaa vya kisasa, kwa sababu nchi yetu kwa muda mrefu wale wanabiashara ambao ni wa huku mashinani, wale wadogo wadogo, mama mboga, wachuuzi, wamekuwa wakifanya biashara zao kwa hali duni, kwa mazingira duni. Wanatandika bidhaa pale kwa chini pale, kwa jua, kwa vumbi, kwa matope. Ni kweli si kweli? Ndio tumeanzisha ujenzi wa masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya, na hapa Taita Taveta vile vile tunajenga masoko mbalimbali. Kule Voi tuko na soko kubwa ambayo inagharimu 278 million shillings, Voi Modern Market. Tuko na masoko Maungu, Kasigau, hapa Mwatate. Hii soko ya Mwatunge mnaona iko karibu kukamilika. Ni kweli si kweli? Nilikuwa nimeona kwa ripoti ya serikali ya kwamba iko karibu kukamilika. Hao wenzangu kina Haika, kina Mheshimiwa Shake na governor na wale wengine walikuwa wameniambia ya kwamba hii soko iko karibu kumalizika, lakini nikasema wacha nikuje nione na macho yangu. Ama namna gani? Ama namna gani? Sio ya kwamba sikuwa nawaamini, lakini nilikuwa na, hata mimi nikuwe nimeiona, niwe shahidi Na pia niwaone nyinyi, niwasalamie macho kwa macho, ama namna gani? Ndio hata nyinyi watu ya Mwatate pia muone fireman live live, ama namna gani? Ni fire si fire, ni fire si fire. Mwatate hoi, Mwatate hoi. So tuko na soko kama hii kule Taveta, Burandogo, tuko na ingine Wundanyi kule Mgangenyika, tuko na masoko hapa Taita Taveta ya kutosha, mama mboga, wachuuzi, watu ya mashinani. Tulisema kazi ni kazi, hata kama kazi yako ni ndogo, uuzie mahali pazuri. Soko kama hii ambayo iko karibu kukamilika, iko na mahali pa kuuzia bidhaa, mahali pazuri, iko na vifaa, tutaweka vifaa vya kuhakikisha kwamba ile bidhaa ambayo imebakia kama sukuma wiki ama mboga mboga ambayo inaweza oza ama nyanya, tutaweka cold room ama refrigerator, ndio mama akiuza na bidhaa kama nyanya ama sukuma wiki imebaki, anaweka katika cold room ndio isioze. Huyo mama atauza leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Si ni kweli jameni? Si ni kweli jameni? Vile vile hii nyumba yetu hii soko ya Mwatunge tutaweka vile vile mother's room. Mother's room ni kwa hawa dada zetu na wake zetu wale wako na watoto wadogo. Unajua mama akipata mtoto sio lazima biashara yake isimame. Anabeba mtoto na ule anatunza mtoto. Kuna chumba maalum inaitwa mother's room ama lactation room. Mwenye anachunga mtoto ako hapo kwa hiyo room, na hao watoto wadogo watakaa pale wote. Mama anauza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mama akiuza pale, mtoto akisikia njaa na ni mtoto mdogo pale, mama anaingia mother's room, anatoa lunch ya mtoto. Si unajua mama anabeba lunch ya mtoto? Niseme nisiseme? Ananyonyesha mtoto, anamalizana na mtoto, anarudi kuuza bidhaa zake sokoni. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Hii masoko itapatia heshima akina mama wetu, kwa sababu sisi Kiafrika hutaki mama ako na mtoto mdogo ananyonyeshea kule barabarani, hata vijana wake wanapita wanaangalia. Hiyo sio Kiafrika. Ni kweli si kweli? Niseme nisiseme? Kwa hivyo hii masoko itatupatia heshima pia kwa vijana wetu ambao labda hawafanyi biashara hizi zinafanywa na wazee na akina mama. Tunaweka hapa ICT hub, chumba ambacho tutaweka kompyuta kama 30, ndio wa vijana hawauzi mboga, hawauzi sukuma wiki, hawauzi vitu vingine, waende pale waingie kwa mtandao, wajitafutie kazi mtandaoni. Iko kazi nyingi sana pale mtandaoni. Bora kijana awe na kompyuta na internet connectivity. Kazi ni nyingi mtandaoni, atatengeneza hela. Ndio sasa hata vijana wetu wawache kukaa hovyo hovyo wakitumika na wanasiasa kuwapatia hela kidogo, kwenda kupiga kelele kwa mikutano. Ndio siku ingine watu ya siasa wakikuja hapa na hawajakuja maendeleo, hawatapata wateja wa kwenda kupiga kelele kwa mikutano, kwa sababu vijana wetu watakuwa busy. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tumesema katika hii serikali hatutaki vijana wetu kutumika na wanasiasa. Wale wanasiasa wamezunguka hapa Pwani, Taita Taveta, sehemu zingine za Kenya, wanakuja pale Mwatate, haongei barabara, haongei soko, haongei maji, haongei mambo ya kazi kwa vijana. Kazi yake ni kusema matusi, sijui one term, sijui nani, sijui nani, ukabila, kuambia watu wa Taita ati hamwezi pata kitu chochote kwa sababu kura yenu ilikuwa kidogo. Hiyo ni kudhalilisha wananchi wa taifa la Kenya, kwa sababu nchi yetu ni moja, taifa ni moja, serikali ni moja, Na inatumikia watu wote bila ubaguzi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wanasiasa wengi wameona vijana kama vyombo vya kuwafanyia siasa. They see young people, they see them as bloggers, hecklers, goons, watu wa kwenda kufanya kazi yao ya siasa. Sisi kama Kenya Kwanza UDA tukiongozwa na William Ruto, tunaona vijana kama rasilimali ya taifa. Tunajaribu kuwapatia pesa ya Nyota wafanye biashara. Tunafanya masoko kama haya, tunaweka ICT hub wapate kazi mtandaoni. We are doing everything possible to build the future of our young people, because no country can go anywhere, no country can transform without empowering the young people of that country. So mimi nataka niachie hapo. Tumekuja hapa leo, ni siku ya Mwatate, na iko mambo ingine ya stima, iko mambo ingine ya mambo mingi ambayo tutasemea kule sokoni tukimalizia hii ziara. Na mimi I am very proud as a Kenyan to witness the transformation that is going across our country, in all regions, in all counties, without discrimination, without bringing religious, ethnic, or other divisions. We have one country, one nation, one people, and all of us are entitled to the benefits of development. Ama namna gani jameni? Hii soko imebakisha, nikimalizia hii soko imebakisha mambo kidogo kidogo. Na mimi nimeagiza wale wanahusika hiyo mambo imalizike kutoka wiki hii. Kuna maneno ya kuweka kabro hapa ndio tutoe hii matope na vumbi. Nataka tuweke kabro hapa, alafu tuweke ua, tuweke fence ua ya hii soko, alafu tuchimbe borehole ama namna hii, ama namna gani, ndio kuwe na maji, alafu tuweke stima, alafu ya mwisho hii barabara kutoka pale kwa lami tuitengeneze ifike hapa. Ni fire si fire? Ni fire si fire? So nimewaambia idara ya serikali ambazo zinahusika siharakishe, tumalize. Na hii mambo ingine madogo madogo tumekubaliana na ndugu yangu wa kujaa, na hata yeye hapa. So wakujaa na yeye ajaribu ile imebaki naye afanye. Na mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Mimi nataka niseme hivi. Kiongozi atakula jasho yake. Kila kiongozi atakula nini? Atakula nini? Wewe ukiwa kiongozi usidhani ati utaleta propaganda hapa na meheme ati upate chochote. Lazima utetewe na kazi yako. MCA, MP, everybody, governor, rais, senator, kila mtu kazi msimamie. Bas. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Nimeleta salamu za bosi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mmepokea salamu ya Rais? Mmepokea salamu ya Rais William Ruto? Rais William Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire? Nimwambiaje nikimwona? Nimeambia rais aje? Ati nimwambiaje? Ati nimwambiaje? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Salala. Bas, so hawa ndugu zangu, hawa viongozi, kwa sababu tunaenda mkutano pale wa hadhara, kila kiongozi hapa ataongea pale, we'll have enough time. Wapi makofi ya wakujaa gavana wa Taita Taveta? Vile vile tuko na Mama County, Mama Haika Mizighi. Haika Mizighi anatosha atoshi? Haika Mizighi anatosha atoshi? Huyu mama ni fire si fire? Ni noma si noma? Akina mama hoye, muko nyuma ya Haika Mizighi? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Haika Mizighi. Aendelee, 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 aendelee.
Tuko na mheshimiwa ambaye ametulaki hapa, mbunge wa Mwatate. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Ngoja, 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 ngoja. Ati mnamuita aje? Ati nani? Ati mtu? Mtu? Mtumiki. Huyu John, huyu Peter Shake. Huyu Canon wetu. Mbunge wa Mwatate. Aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Shake ni fire si fire? Shake ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Peter Shake, Peter Shake, Peter Shake. Tuko na mbunge wa Wundanyi. Mnajua huyu mbunge wa Wundanyi? Anaitwa Dan? Anaitwa Dan? Anaitwa Danson nani? Mwashako ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni yellow si yellow? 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 Munaambia huyu Mwashake namna gani? Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, leo ni leo Mwashako. Wewe ni ndugu yangu, leo hauepuki hapa. Ama tukafanyie public participation kwa kiwanja. Huyu jamaa arudi. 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 Awache kuhangaika na watu wale ambao walitukana Wataita. Awache, awache. Ngoja, hata wakuja ni wa yellow. Ngoja. Ngoja. Huyu ngoja. Bas. So, hata wakuja kuwe yellow. Hata wakuja kuwe yellow. Na huyu Mwashako. Huyu ni ndugu yangu huyu Mwashako. Siku ile kuna kiongozi fulani alikuja hapa akatukana Wataita. Akawaambia nyinyi hamna shares. Ati nyinyi hamkupiga kura. Nyinyi hamtapata chochote. Huyu Mwashako ndugu yetu hatuwezi kumruhusu afuate wale wale ambao walitukana Wataita na Wataveta akasema kura yao ni kidogo. Ama mnasemaje nyinyi? Akuje asikuje? Mwashako akuje asikuje? Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. We Mwashako usihepe leo pale kiwanjani. Leo lazima useme kitu. Wacha nione salamu ya Mwashako, Mwashako, Mwashako. Bas, bas, bas. Kuna mtu sijataja, MCA wa hapa kwa area. Hajakuja. Ngoja, ngoja. Tuko na mbunge wa Taveta anaitwa John. Mbunge wa Taveta anaitwa John Bwire. Ni fire si fire? Bwire ni fire si fire? Wacha nione salamu ya John Bwire. Huyo ni mtu ya fire, rafiki yangu sana. Tuko na former women rep wetu wa Taveta, Mheshimiwa Joyce Lay. Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Joyce Lay, Joyce Lay, Joyce Lay. Tuko na governor wetu wa zamani anaitwa Engineer Murutu. Wacha nione salamu ya Murutu. Taita Taveta hoi. Si umeona viongozi wetu wako hapa wote, wale wa zamani na wale wa sasa. Mnataka tufanye kazi tukiwa pamoja, tuunganishe viongozi wote wa zamani na wa sasa, hata wa kesho, wote tuwaunganishe, tufanye kazi kwa niaba ya Wataita Taveta. Wacha nione wale anasema umoja wa Taita Taveta. Asanteni sana. So tusonge pale mbele. Leo ni leo na maneno ni mingi, alafu nikiondoka nitafanya ile kitu, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Tukutane pale kiwanjani.